Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jina langu naitwa Ismail Waziri Abajana, mimi ni dereva.
Wewe ni dereva wa daladala hapa jijini Dar es Salaam.
Ndio. Changamoto kubwa kwanza, tukiwa tunaendesha haya magari, gari ikiwa imeandikiwa notification, yani ni veti. Alafu inatokea kipindi bosi mwenyewe anauza ile gari yake inakuwa na madeni.
Sawa sawa.
Sasa unapoenda kurenew leseni wanakwambia tukupi leseni kurenew mpaka ulipe lile deni.
Gari inaandikiwa alafu bosi anauza gari. Kwa hiyo akishauza gari ina maana lile deni linakuwa bado liko pale pale.
Ndio, ndio.
Sasa wewe kama dereva na umekuwa kwenye hii kazi kwa muda mrefu sana, una lipi labda la kuzungumza?
Mimi langu la kuzungumza nilikuwa naomba serikali iangalie jambo hili kidogo, kwa sababu mimi nakuwa sina uwezo wa kulipa ikiwa 700,000, 800,000 mpaka milioni. Sina uwezo wa kulipa kwa sababu hata posho yangu yenyewe ninayoipata ni hela ndogo sana, inanitosheleza mimi mahitaji yangu ya kula.
Sawa sawa. Una lipi la kuzungumza au kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli?
Kubwa zaidi mimi asamee, atusamee sisi madereva ambao tulikuwa na madeni makubwa tunaodaiwa kwa kupitia magari tunaoendelesha.
Sawa sawa.
Kwa sababu gari inauzwa, na kama inauzwa sio kama inauzwa ingie barabarani, hamna. Mtu anauza gari anakata skelepa.
Sawa sawa.
Kwa akishakata skelepa, wewe lile deni inabidi ulilipe wewe dereva, kwa sababu vile vitu umeandikiwa wewe.
Ndio, ndio.
Umeona? Unaweza kaandikiwa gari mbovu, lakini unaomba ulipe wewe dereva. Sasa hiyo wapi na wapi?
Ndio, ndio.
Kama Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kama ananisikia, basi mimi naomba aliangalie swala hili, ikiwezekana atusamee kabisa.
Sawa sawa. Labda unawaambia nini mabosi wenye tabia kama hizi?
Mabosi wenye tabia kama hizi, kikubwa sana nachoambia mimi nalipe madeni.
Sawa sawa.
Kwa sababu mtu amwachisha kazi basi kalipe lile deni alafu mwachishe kazi mtu.
Sawa sawa.
Sio unamwachisha kazi mtu, gari unaenda unakata skelepa, deni inabaki kwa dereva kwa sababu dereva ndio aliotoa leseni yake namba.
Sawa sawa.
La kuzungumza kubwa zaidi ni watu wapende kuangalia PTV Tanzania. Ni kituo pekee cha kujali shida za watu na kutoa kwenye yani hewani, ndio nikasema.
Sawa sawa. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.